Niaba ya chama cha ACT Wazalendo, nachukua fursa hii ya kuwasilisha salamu za pole kwa ndugu na familia wa kisiwa cha Pemba, mkoa wa Kusini Pemba, kwa msiba mkubwa uliotokezea jana jioni baada ya wananchi walioondoka maeneo ya Chake Chake, Tanjani, Zaire kwenda kuzika kisiwa Panza, jimbo la Mkoani Pemba. Kwa mshtuko mkubwa na masikitiko makubwa, tumepokea taarifa za wenzetu, ndugu zetu, wazee wetu hao, kama walipata maafa katika chombo walipokuwa baharini na kusababishia kuzama na karibu ya watu 10 kupoteza maisha, na wengine bado vyombo vinavyohusika vinaendelea kuwatafuta. Ni msiba mkubwa sana kwa nchi, ni msiba ni mzito, ni msiba ambao umehuzunisha kila mtu katika nchi yetu. Nachukua fursa hii tena kutoa mkono wa pole kwa ndugu na familia wote waliopoteza wapendwa wao. Tunatoa mkono wa pole kwa wananchi wote wa Zanzibar, kisiwa cha Pemba na Unguja, kwa Zanzibar nzima. Lakini pole vile vile tunatoa mkono wa pole kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman, na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, wakuu wa wilaya na viongozi wote wa vyama vya siasa na wananchi kwa jumla. Tunapitia katika kipindi kizito sana hiki. Tunahitaji kushirikiana, kuwa pamoja na kuungana katika msiba huu. Na tunatoa wito juhudi zilizofanywa na ziendelee kufanywa ili kuweza kuwatafuta wale ambao bado hawajaonekana katika msiba huo mkubwa uliotokea jana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunatoa wito kwa serikali kuhakikisha tunakuwa na vyombo imara vya uokozi, kuhakikisha kama tunakuwa tayari wakati wowote panapotokea tatizo, basi tuna vyombo na tuna vifaa vya kutosha vya kuweza kufanya uokozi dhidi ya wananchi wetu. Hili ni jambo kubwa na ni jambo muhimu. Mara nyingi zinapotokezea ajali za baharini, basi huwa tunapoteza watu wengi kuliko wale ambao tunapata fursa kuweza kuokoa. Kwa hivyo kuna haja ya umuhimu mkubwa kuhakikisha maeneo yote ambayo panakuwa na usafiri wa kuvuka, basi hadhari iweze kuchukuliwa ili tunusuru vifo na maafa kwa wananchi.